Yeah.
UniTalent SHOW.
Yes, mtazamaji wa University Talent Show ambaye unatazama show muda huu kupitia TVE. Leo tunaenda kutazama wale wakali ambao tukaweza kuingia kwenye fainali yetu ya University Talents. Bwana, vijana wamejipanga sana. Nachokuomba wewe ambaye unatazama show sasa hivi, kaa hapo hapo. Hii ni nusu fainali. Tuna washiriki 30. Tunahitaji kuingia na washiriki 10 tu kwenye fainali. Tunaanza leo sasa. Mchongo unaanza. Twende tukazame show bwana. Mimi sijui nani ambaye atapita, asimjui pia ambaye hata atatoka leo. This is UnitalentShow. Tunasema kipaji chako, kiwanda chako. Mimi ndo conductor wako, naitwa Gvas. Mcheke Instagram, unaandika official alafu unaandika GVAS. Asante. Twenzetu.
Oh,
Oyo, oyo.
William Seti kutoka Chuo cha Sanaa Bagamoyo, Tasuba, ndo anayetufungulia stage kwa leo.
William Seti.
Yes sir. Yeah.
Kaka vipi?
Safi sana.
Shwari?
Shwari sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Okay, bana William Mseti, unaonaje mashindano so far?
Mashindano aisee, kwa upande wangu niseme yana ushindani mkubwa sana.
Where do you see your position? Unajiona wapi?
I don't know because I can't judge myself.
Okay, vipi? Leo unataka kufanyaje? Sijaona gitaa.
Leo tunafanya na beat.
Ah, okay. Fine.
Hatumii gitaa leo. Sana.
Okay, please start.
Thank you. Tu, tu, tu. Hey, pombe sigara naweza wacha bila kung'ang'ana, lakini hawa wasichana vile nawapenda maze ni kama lahana. So who generation, I'm the storyteller, yeah. Nasikia walevi uota na bia, lakini kuna siri nawaibia leo. See, I'm not addicted to alcohol. I'm not a victim, I'm not at all. Yalimpata Samson, yakamkuta Solomon. Situation megeuka tricky, kila shimo na panda muti. Contribution kwa timafisi Karura. Hey, situation megeuka tricky, kwa hivyo usiniweke kamba kwa shingo. Hey, pombe na vera naweza wacha bila kung'ang'ana, lakini hawa wasichana vile nawapenda ni kama lahana. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Someone call 911. Tell them the storyteller has gone down. Eti alivunja shingo akalemewa, akatoa fimbo nje ya ndoa, na hivyo ndivyo alijichongea. Hey, hey, situation legeuka tricky, kuna shimo alipanda mti, hivi sasa yuko Kamiti kwa jela. Oh, situation megeuka tricky, kwa hivyo usiniweke kamba kwa shingo. Hey, pombe na vela naweza wacha bila kung'ang'ana, lakini hawa wasichana vile nawapenda ni kama lahana. Yeah. Hey, pombe na vela Naweza wacha bila kung'ang'ana, lakini hawa wasichana vile nawapenda, yeah, ni kama laana, hey, hey. I say ni kama laana. Ni kama laana.
Bwana William Mseti.
Yes.
Nimependa motivation yako. The voices are excellent.
Thank you.
Sio kuna kitu gani ambacho kinanikwamisha kusema kwamba umefanya kitu kizuri? Something is not right. Kile nikijaribu kufigure out, sasa sijajua kwa sababu sijui. Anyways, you're good.
Okay, mimi tatizo langu na wewe ni moja tu, nadhani kuna baadhi ya maneno the way you pronounce.
Okay.
Lakini otherwise you're just perfect. Yani you're perfect.
Asante sana.
E bana, tumeingia kwenye ile sehemu pevu kabisa ya mashindano.
Yeah.
Na nafikiri mwenyewe unaona pia kila kitu kimebadilika.
Yeah.
See from the setup, from namna ambavyo stage imekuwa. Kwa hivyo hata wewe pia performance yako lazima ihame from the point ambao ulipokuwepo na mpaka sehemu nyingine. Unajua sasa hivi mziki umekuwa tofauti, performance pia utaona zitakuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo hata unapoenda kutengeneza beats ambazo unaenda kuperformia, iweke perfect. Labda kama unahisi kuna sehemu kuna backups, mimi tunahitaji kukusikia ukiimba, lakini kama unahisi unahitaji backup sehemu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unataka kuimba at the same time unatakiwa ufike pale kwenye chorus, uimbe ile chorus, ufike kwenye chorus, you know what I mean?
I get you.
Lakini so far you are good. Marekebisho kidogo, kuna sehemu umevunja vunja pia sio mbaya. Nimependa jinsi ambavyo umemaliza mwisho pale na ma high notes hujavunja pale. Lakini so far uko poa.
Thank you.
Hai man.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi bro.
Vipi, unaonaje kinyang'anyiro? Unaenda kuchukua mzigo ama au unakimbizwa?
Najiamini mimi mwenyewe. Najiamini.
Okay.
Yes.
Leo nataka kuperform wimbo gani?
Maajabu ya Mbosso.
Okay, Future Mbosso. I'm just kidding. Anaitwa Omari Bula kutoka University of Dar es Salaam, UDSM.
La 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 la. Imara kashikilia, wacha vimbe bichwa, wallahi kanipatia, anastahili sifa, achumba kizima chanukia, uturi kajifisha, vidole nasimamia, ukingoni nafikishwa, ananikosha mwili kwa maji ya madafu, yendo kocha na ananifunza kucheza rafu, anichua tumbo la ngiri na mafuta ya karafu, nikichoka na ananikanda kwa mabarafu. Majab majab, penzi lake la ajab, majab majab, mahaba yake ajab, majab majab, penzi lake la ajab, majab majab, mahaba yake ajab. Kifuani unipaka halua, mikono tende anazichambua, anilamba. Kitandani umwaga maua, mengine atabula sikuwa najua, anitoa ushamba. Na nitake nini kwake, niombe sipewe, iwe Pemba machake chake, nichagwe mwenyewe. Akanipa pombe roho yake, ninywe nilewe, mambo shegani mwake mwake, mangata msewe.
Alibandike penzi kama gazeti walisome, atuadabishe sangara shombo visenti tuang'o. Nikila nilishe chapati za alizeti ninone, atuwafungishe midomo uzi simenti tuwashone. Ananikosha mwili kwa maji ya madafu, yendo kocha na ananifunza kucheza rafu, anichua tumbo la ngiri kwa mafuta ya karafu, anikichoka na ananikanda kwa mabarafu. Maajabu, maajabu, penzi lake la ajabu, maajabu, maajabu, mahaba yake ajabu.
Mimi bwana, kusema ukweli sijavutiwa na hilo songi kwanza, kitu cha kwanza. Alafu masongi mengine sio ya kuyaimba kwenye kinyang'anyiro kama hichi, sababu there's a difference between singing such a song, because at the end of the day singer mwenye aliimba huyo wimbo ni studio artist. Kwa hiyo huwezi kufanya vile, labda uwe studio akuwekee ma reverb nini nini, ndio unaweza ukawa mkali.
To me umefanya vizuri sana.
Asante sana dada.
Ya, na labda kama kuna matatizo kwenye upande mwingine, lakini umechagua nyimbo ambayo umeitendea haki, lakini vile vile umeonyesha ile, yani umeentertain,
Asante sana.
Wimbo uliochagua sio mbaya kutokana na style ya ambayo wewe unayofanya, lakini haujautendea haki wimbo like 100%, maybe uko kwenye kama 55 ama 60, kwa sababu kuna time unatoka, kuna time unakuwa kama unaenda unawahi chorus, you know
which is not bad.
Sawa sawa.
what I mean? Lakini it's not bad, it's not that bad bad.
Sawa sawa, asante sana.
She goes by the name of Beatrice Mgaya from Ustawi wa Jamii. Go for it.
Kwako tetere nishazuba, nipe mchele usinipe chuya, matepele punguza pupa, usijokani wa utitiri, onishakupa vyote vyako, ulalala mauta mamnato, ulalala niteke mateka niteke niteke teke niteke mateka niteke oh. Azidisha nyama nyama kwa nyama, zidisha nyama nyama kwa nyama, ushafiti ni nditu kinimunya vipi utawa kisiginoni, nchekeche nchikishi na chavunja kitilo na kesha kilindoni nikande.
No, no, no.
Nini? No what? No what?
Nimemvumilia kwa sababu ameanza kuimba off. Iko off. Yani
Sorry.
there's two different things anaimba. Yani kwa hiyo sasa mimi unajua hichi kinyang'anyiro ni kirefu, alafu hatuna muda mwingi wa kusikiliza mtu anaanza kuimba tu vibaya, anaendelea vibaya. This is a competition. We are looking for the best singers. So I don't entertain people who are
Sorry.
You said sorry, what you want to do now with the sorry?
Can you give me the last chance?
Now?
Yes, now.
Now?
Time is of makangability, my dear.
Yes.
Top 30, my dear.
I'm very sorry.
What are you trying to do with your sorry?
I prepared two songs, so can I try and one day?
Which song? It was really bad. Bad performance. You kufanya bad performance like this?
I'm sorry.
Never. This one was.
This is the stage now.
Next.
Oh, I'm sorry.
Habari yako?
Salama.
Mary Wise Bwire kutoka Mwalimu Nyerere University. Girl, we are waiting for your performance.
Hai ni wewe, ubavu wangu mwenyewe, ukifa zikwe na wewe, nikifa zikwe Ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe, mapachupachu kushea na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipi nipande mishikaki, siwezi. Ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha, raha tupu kupendana na wewe, raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha, raha tupu kupendana na wewe. Unanipaga furahi, ukiniacha utanipata karalo. Nipe mimi kwingine we useme no. Mshinda ibilisi kwenye kichwa chako. Mi mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, usinone nalia sana, nalilia mapenzi. Chochote utachonambia mimi nitaridhia baba, hata ukiwa mbali nitasubiria. Ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha tupu kupendana na wewe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha tupu kupendana na wewe.
Ah,
Tusiwe Tyson na Evander kisa kosa,
pendana na wewe,
presha kupanda kushuka kisa nini?
kupendana na wewe,
Mi mwenzako nakupenda na furahi,
kupendana na wewe.
nivishe pete ya roho isiyotoka. Hey, raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha tupu kupendana na wewe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha tupu kupendana na wewe.
Ah, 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 ah.
Hey. Ooh.
All right, thank you, thank you. All right, yes.
Mary Wise.
Yes.
Wise man.
Umeanza vizuri, siwezi kukataa. Naenda constantly hivi, lakini ulivyorudi verse ya pili kwa unatoka off. Unakuja unaingia, unatoka unaingia. But all in all, una sauti nzuri.
Asante.
Umejitahidi kuenda kama Nandy, lakini hukuonesha ule unandi zaidi. Sasa sijui unaogopa au leo kwa sababu tuna vipaza na PA, lakini hivi unaweza ukaongeza zaidi hapo. Kama ungeimba nyimbo ya Nandy, ungeimba zaidi ya Nandy.
Naweza nikaongeza.
Nikiapo unaweza ukaongeza.
Ndio.
Basi nashukuru sana.
Asante.
Umefanya vizuri. Kama TID alivyosema, haujapita leo, hujani surprise sana kwenye kuimba, lakini kwenye kujiandaa na the way you perform, yani kiukweli nimependa, yani umecheza.
Really? Really?
Asante.
Yeah.
Okay.
Nini shida?
Najua unakuwa na ufagio sana na mimi.
Yeah, namfagilia yes, lakini I have to tell the truth.
Wote tunaelewa. Tunaelewa mambo ya wanawake hapa.
Nimependa umeperform leo, yani umefanya kitu kimeonekana.
Asante sana.
Mimi na shida sijui kwa sababu gani sauti haitoki na leo tumekuwekea kipaza. Kwa sababu to me nimeona kama una uwezo wa kupita kitu ambacho Nandy anaweza kukifanya, lakini hujaamua kufika kwenye uwezo wako wewe, hujaamua kujiongeza kufika pale. Kwa Sababu unaonekana kabisa kwamba unaweza kufanya kitu kizuri zaidi ambacho umekifanya leo. Sio kitu kibaya, I think labda tension kidogo, umepewa kipaza, lakini pia yani hapa sasa hivi tumewatengenezea mbonge wa stage. Kwa hiyo unaweza ukazunguka zako hivi ukaenda hivi, hiyo mic ina pick from every angle. So I think unaweza kupata nafasi ya kwenda next time. So if kama unapata nafasi ya kwenda next time, you need to mashindano yamekuwa magumu. Bring it.
Asante sana, nitajitahidi.
Haya, thanks. Poa poa.